Ni kwamba utaendelea kufuatia polepole, ukiendelea kuelewa ni mambo gani na mambo gani shetani aliua katika maisha yako, na hakika yatapona, yatapona kwa jina la Yesu Kristo. Manake nguvu mpya ni uponyaji, nguvu mpya ni kuendelea, nguvu mpya hata kama hali yako ni ya kufa, anakuisha na anakufanya uishi tena. Kwa hivyo msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, jua ya kwamba Mungu anaahidi nguvu mpya jioni ya leo kwa maisha yako. Hivi sasa ukumbuke neno hili linamfaa sana mtu yule ambaye amekubali huyu Yesu Kristo na akampa maisha yake. Kwa hivyo masaa haya, wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, ni kwamba uamini mahali ulipo, kwa sababu nguvu mpya hizi ni kwa wale ambao ni watoto wa ahadi peke yao ndio wanaweza kupokea hizi nguvu mpya. Mahali ulipo msikilizaji, wacha tuamini pamoja na ukampokea Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha wenye dhambi na ukaandike jina langu upya kwa kitabu cha uzima. Unaona huo upya ambao umeupokea, na sasa mambo yako yanaenda kuwa mapya vile ambavyo umeendelea kubadilisha maisha yako, hata kusema ombi hili. Na tuombe pamoja kwa sababu ya upya ambao Bwana anaenda kuachilia katika mambo yako yote. Je, ni afya? Ni kazi zako? Huna kazi? Hebu Bwana aachilie upya kila ambacho kiko katika hali ya kufa. Bwana achilia ufufuo sawa na neno lako, maanake ahadi zako ni milele. Amina. Unasema ya kwamba hatutachoka. Bwana Yesu, nguvu ya kuchoka ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu wote ambao uko kwa msikilizaji, tunanyenyekea miguuni pako, nyosha mkono wako hata sasa ukaponye hali hiyo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zinazoandama maeneo ya msikilizaji zishindwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Vita ambavyo msikilizaji amepitia mpaka akasema mpaka lini, lakini Bwana umeahidi nguvu mpya. Achilia nguvu mpya mahali msikilizaji alipo, achilia nguvu mpya kwa mahali msikilizaji alipo, achilia uwezo mpya mahali msikilizaji alipo, achilia maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo msikilizaji anasikia kushindwa, siku ya leo anapokea nguvu mpya, anapokea ushindi, anapokea yale yasiyowezekana kwa wanadamu. Manake hizo ndizo ahadi ambazo Mungu umetuwekea, ya kwamba Jehova Jire, Jehova Shama, ya kwamba Mfalme, hatutaweza kuzimia, hatutaweza kuchoka. Achilia ufufuo wako katika jina la Yesu Kristo. Achilia ufufuo wako katika jina la Yesu Kristo. Achilia ufufuo wako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuacha kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, uamsho wako kila mahali sauti inapofika, na achilia uamsho, uamsho wa Baba katika jina la Yesu Kristo, uamsho wa Jehova Jire katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, Jehova Nisi, tumesoma maandiko yako ya kwamba we ni ufufuo. Mambo yanatendeka kila siku, lakini unafufua ile biashara. Msikilizaji amekufa moyo, Baba wa mbinguni akasema sifanyi Biashara tena. Kuanzia leo ufufuo wako na ushuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nyosha mkono wako kwenye nguvu na ukasaidie msikilizaji kupokea nguvu mpya sawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni asante kwa ufufuo wako. Asante mwana wa Mungu kwa ufufuo wako. Asante Jehova Jireh kwa ufufuo wako kwa maeneo yote, kiafya, kibiashara na hata kihali na mali.